Jogoo wa Mchana.
Na tuwike sasa.
Mimi leo nataka nizungumze kitu kimoja na baadhi yenu wanawake.
Eh.
Sema nao.
Mwezi wa 12 unaomba nizungumze tena, Sofia, naomba utulie kama vile moja.
Sema nao baba.
Nataka nizungumze na wanawake ambao leo mmepoteza nuru. Mwanamke leo umepoteza shepu, mwanamke leo umepoteza muonekano wako, mwanamke leo umepoteza utanashati wako, mwanamke leo umepoteza ndoto zako kwa kumfadhili kiumbe asiokuwa na shukurani.
Mm?
Kwa kumstiri kiumbe asiokuwa na shukurani. Leo wangapi mlikuwa mko mbali? Leo wangapi mlikuwa tayari mshatoka hatua hapo ulipo sasa hivi umedidimizwa, umedidimizwa kama vile umefikiwa na jiwe.
Mm.
Kama vile tingatinga limekupitia.
Ndio.
Leo mwanamke huna nuru, huna utanashati, eh? Ile neema yako hakuna kama mwanamke, huna neema yako kwa kumstiri kiumbe tu asiokuwa na shukurani. Ndio maana nikasema mwaka huu 2020 wanawake basi mjifunze kupitia haya na huu mwezi wa 12. Leo kuna wangapi leo?
Mwaka tunao.
Kuna wangapi leo pesa yako inakutesa?
Mm?
Mwanamke ukutana na hela, mwanamke leo mkuta na biashara yake, mwanamke leo umemkuta na mitikasi yake, ana mipango yake swebe.
Ana mipango. Eh.
Lakini leo mwanamke kachunda kabaki shepu kama prawns. Unaona vizuri, shepu kama prawns.
Na ponzo wenyewe ule wa kwenye kibatari, sio ule
Kwa kibatari. Unaona vizuri? Leo mwanamke umepuyanga, umebaki tena meno amekaa bali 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 kama ndugu baba mmoja. Una thamani. Una raha ya maisha yako kisa tu mwanaume. Mwanaume wewe, wengine mnahangaika, wengine mko mbali, kwa mnapiga trip za kwenda China, kwenda German, kwenda wapi, kwenda Dubai kufuata mizigo, kufanya hiki, maisha yenu yafanye nini?
eh.
Yaende. Leo umemove, unaona vizuri, wewe mwenyewe umehangaika. Leo kaja kutokea mtu mmoja tu kishikwambi, kisa tu ana dimpozi kama vile mashimbo ya kuchezea mdako. Mtu unadaika na mtu leo mwanamke umechuja, umechujika, umefubaa, umefubaa. Kama kisa tu umemfuga mwanaume asiokuwa na shukrani.
Kisa unafuga mwanamume.
Mwanaume leo kakudidimiza, kakushusha thamani, umerudi chini. Ulikuwa sawa hapo ulipo, fukuza huyo. Ulikuwa sawa hapo ulipo, ulikuwa saizi wewe mbali.
Mm.
Kama uliweza kufungua duka leo ngapi tunahesabia leo madukani kwenu mnauza ubuyu tu na sabuni. Na ulikuwa unaweka trip.
Mshafunga, mshafunga.
Ulikuwa unaenda trip Dubai, unaenda wapi? Unaenda Uturuki, unaletea watu mabidhaa. Unasimama mwenyewe. Mwanamke leo unaendesha gari ya milioni 200, milioni 100 ngapi? Leo sasa hivi hakuna. Umechuja, umerudi kwenye ST mama, kama dereva wa Uber. Unategemea kitu gani? Kwa sababu kumsiri mtu huyu mmoja tu. Leo pesa yako wewe inakufanya leo kwa sababu tu ulipenda kifua, kwa sababu tu ulipenda miguu, ulipenda tattoo kama vile samaki Ifakara yule alikuchanika chanika. Leo inakutokea puani. Wangapi leo umewastiri wanaume zenu? Wangapi leo wanaume wamerudisha nyuma? Leo mwaka huu 2020 mwishoni, wangapi mjiulize? Wangapi leo mlikuwa mna nyama za maana, nyinyi mlikuwa na miili yenu? Sasa hivi mama mmebaki kama vile ndugu yangu tena Mungu anajinyosha.
Eh.
Wangapi? Watu mlikuwa mna shepu zenu, watu mlikuwa mna rangi zenu. Ukipita sehemu unasema na mwanamke kapita. Siku hizi ukipita makaba kali.
Eh.
Kaba kali.
Kama mbwa anajinyoosha, mbavu zote zinaonekana.
Amenyosha.
Eh.
Una maajabu, una maajabu. Familia yako ilikuwa inakutizama wewe. Wengine mko Ulaya huko. Mko mbali Ulaya huko.
Eh.
Mko Ulaya huko mnafanya kazi ili mradi unajua kwa mwanaume alikuwa naye labda binafsi naye afanye namtumia hivi vitu ili tuweze kumove kutoka hapo tuende hatua nyingine. Leo kakurudisha nyuma. Wangapi? Kila siku mmekuwa watu wa kulia nyinyi tu. Kila siku mmekuwa tukuteseka nyinyi tu. Mnalia tu, mnateseka tu. Yaani wewe lako mwenyewe ikutese, juhudi zako mwenyewe zikutese. Kisa tu kaja mtu ana kifua kabla Bouncer Club anakusumbua wewe. Leo kuna wanawake wangapi mmewakokotoa wanaume? Mmekuta mwanaume ana utango utango kama jana maboga. Umempiga sop sop. Mwanaume alikuwa juu kuvaa laba. Alikuwa anavaa laba, hii unaambiwa kama ameenda kusaka nyoka. Laba hili, unaweza hili laba unaweza kusema hii jumba la maonyesho. Unaona kwa sababu namba moja tu, watu wengine hawana shukrani. Watu hamna shukrani. Watu mmejitoa, watu mmefujika, watu mmeperuka. Wengine kwa mnaendesha gari zamani, sasa hivi jamaa mmerudi na gari hamuna. Sasa hivi mnaenda Hamza Kanuni, Hamza Kanuni, Hamza Kanuni.
Hamza kanuni na vibegi vyenu na vinini vile vya kwapani hapa.
Na vibegi vyenu vinainai. Unaona vizuri?
Eh, wanatembea navyo.
Wanatembea navyo.
Wamekuwa vitabacha.
Hamitabacha wanawake, mwanamke leo kwa umemove, ulikuwa ushatoka hatua hiyo. Unaona ingine?
Eh.
Tena si ajabu wengine mlikuwa mna mabwana wa maana wanawafanyia masponsor, walikuwa wanakupa maisha.
Eh. Eh.
Maisha ya maana, ukaona bora umwache yule sponsor uje kumfuata huyu, unaona vizuri mwenye kifua chake kama vile anashinda jimu bei ya umeme hajui.
Mm.
Iko jodari kushinda jimu bei ya umeme hajui. Leo umechujika. Sofia wanawake wenzio wamechujika, baadhi ya wanawake mmechujika. Mmechujika mpo kama tui la pili.
Wamechunda.
Mmechunda. Mwanamke leo yaani umechunda leo.
Ndio.
Ukiangalia ndugu yangu unaweza kusema mwanamke vipi? Kibanda cha wakala uso wa mwanamke. Kwa sababu na ukiangalia dada alikuwa anaitwa boss lady.
Eh.
Dada alikuwa na hela yake. Dada alikuwa akisimama anafanya vitu vyake. Familia ukiwa unasomesha watoto wako wenyewe. Sasa hivi wengine watoto wamerudisha kayumba, wanaume mmewafelisha.
Mm.
Mm.
Wanaume mmefelisha. Mwajishaua bibi, mwajifanya raha kushobokeana. Jifunze kubalance shobo zako 2020.
Yeah.
Leo umetoka hapo mwanamume yule umeona mawatari. Wengine mmeenda kwa jengeni ukweni, mama zenu wakwe. Hujaolewa hujatoa barua. Kielele chako tukaona kwa roho hadi ukweni. Umeenda kujenga nyumba.
Mm.
Leo huyu huyu ndo anakuuliza. Leo huyu huyu ndo amekufanya hapo ulipo. Usilaumu usitafute watu ubaya. Shobo zenu za wanaume wengine. Sio kila mwanaume anakuambia I love you, anakupenda, mwingine anajifunza Kiingereza.
Kilichobaki kujiweka status na Snapchat. Mie sijui kufanya nini.
Mnajieleza nini? Fukuza. Na kama kuna mwingine amekurudisha nyuma, fukuza.
Toka.
Mwambie Huyu unionyesha sio, hebu nipe mwingine wangu special ambaye umeniandalia Mwenyezi Mungu. Fukuza.
Sema
Wanawake leo mnaugua BP, mnaugua pressure, mwezi wa 3 mtoto miaka 24 25.
hawakomi hawa. Hata akifukuzwa ataokota mwingine vile vile. Hawakomi hawa.
Unazipata wapi? Unazipata wapi pressure? Una pressure, una BP mama, mtoto kwanza miaka 29, miaka 25. Ukilo zako mama kilo yenyewe 43. Ule pressure unaitolea kwa sababu ma stress kwenye maisha yenu ya ndoa, uko kwenye maisha mahusiano yako. Ma stress, una ma stress kibao, una mazonge yamekuzonga, una raha.
Ukienda kupimwa unaambia mbona wewe bado mdogo sana una sukari imetoka.
Kilo zako sawa, una sukari umeitolea wapi?
Ah, jamani.
Unaona vizuri? Wanawake mnafujika, wanawake mnasawajika. Fukuza! Fukuza! Fukuza kajitegemee. Wangapi mmerudishwa nyuma? Mmerudishwa nyuma, mlikuwa mna maisha mazuri. Sofia tulikuwa na maisha mazuri. Wengine kwa wamepanga nyumba nzima. Sasa hivi mmerudi mama, mna chumba kimoja mama. Chumba kimoja kama darasa mama ya nasari.
Kisa mwanaume
Kisa mwanaume kama darasa la nasari. Alafu mwanaume mwenyewe bado anapokuuliza hivyo basi yeye ndio anatoa hela yeye. Yeye hana kitu. Apeche ya lolo, handudu andada.
analala.
Wewe analala tu, mwanaume anajikunja mama. Kama vile kisheti cha kipemba mama kwenye viungo. Anajikunja namna hiyo mama. Mwanaume hatari mama. Hapo hapo bado. Unaona vizanga wewe unamhudumia yeye kuanzia alama mpaka boxer. Hapo hapo hatari mama. Kila simu ukishika mama tukio. Mwanamke wako wa Mbagala, mwanamke wako anaenda kuchukua wanawake ambao hawafanani hata na wewe.
Vituko.
Anaenda kuchukua mwanamke mama ananuka jasho wa chumba na sebule. Anaenda kumchukua. Anakupelekea wapi? Wewe anakushusha hadhi yako, unahangaika, unapambana. Kuna muda huko mnasafiri mandege huko juu, hali ya hewa inabadilika huko. Mnatamani hata kulia huko juu ya airport. Juu ya anga huko. Mandege yanabadilika huko, rubani anacheza cheza na ndege huko. Wewe unatafuta maisha yako, alafu kuna zamama mmoja anasumbua maisha yako, anacheza na maisha yako. Wanawake badilikaneni.
Ya kweli.
Wanawake badilikeni. Vunja ukimya mwaka 2020. Huu mwaka ubadilishe. Vunja ukimya mwaka huu. Mwakani mwambie Mungu nataka kuwa mpya. Nataka kuwa mpya. Usikae na mtu mimi nampenda, unampenda nini? Ana msaada gani? Kaka hapo na dimples zake tu, dimples za nini? Unaweza kusaidia nini wewe dimples? Wewe mgeni wa dimples.
Si handsome.
Sababu nini? Kaka na mtu na tattoo mama kama vile mama sawa kwa Ifakara. Unaongea naye nini huyo mtu? Tattoo zimejabulika kwa uchakashaka. Unaongea naye nini?
Kajaa mtoto wa kiume kifua kimetanuka hicho kajaa kifuani.
Fukuza, fukuza anza maisha yako. Mtoto wako kwa sababu shule ya maana. Siku hizi mama shule, mtoto wako chukua shule zetu za kata.
Hivi zile tattoo ndo zinaleta mwanaume anakuwa sexy.
Si ndio mnapokuwa mnachanganyikiwa? Mnachanganyikiwa mwanamke jicho unakutoka kisha tattoo tu. Kisha tattoo mama. Wengine ndio hatari mama. Mwanamke umempenda sana bwana, umeenda kujichora matatu mama hatari. Mama yako mzazi hujamchora hata siku moja. Umejichora mwili mzima majina leo bwana. Kila kwa bwana wa Evarist. Mwana Evarist mwili mzima. Evarist mama. Leo sasa anapokuzonga yule bwana unatamani kama vile tattoo jibandike pasi ya umeme itoke. Acheni ukimya. Vunjeni ukimya wenu mwaka 2020. Huu mwaka tunaomaliza, mwambie Mungu nataka kuwa mwingine kesho. Mwakani nataka kuwa mwingine, Mungu akikupa uwezo wa uhai na pumzi kama za leo.
Waambie, waambie.
Acha ukimya. Leo wengine maduka yenu jamani mnauza ubuyu. Mnauza ubuyu mmegeuka sasa hivi ni wakala mzee Isa kutoka Zanzibar uza ubuyu.
Maduka amefilisika.
Hamna mnachokifanya cha maana.
Wababuisi.
Wababu Isa, leo mlikuwa watu mnasafiri unaenda kutoshia mzigo wako kwa milioni 20, milioni 30 na siku 3 unaondoka. Sasa hivi ndugu yangu hakuna. Mara mwisho jiulize mfanyabiashara ulofujia, mwanaume alokufuja, umesafiri lini? Usisingizie corona. Corona nchi yetu sisi tunamshukuru Rais Magufuli ameshajipambania. Haya wewe umesafiri lini? Kama sio babaifu, ndio maana mnachunda kwa sababu tuna nafsi moja. Mnaingia mzima mzima kwenye mahusiano bila kujua ulikuwa naye mbele kwako ana faida gani.
Kisa tatu.
Unatoa mihela yako benki baba, unanunulia bwana gari ili mradi mfanane. Mwenzio gari ile mama ndio imegeuka guest house.
Mama.
Imegeuka lodge. Sasa kwenye ile gari, yeye lako wewe, yeye kakaa mama, baraka yake kulamba lips tu. Kaka alishwa biliani ya kuonja.
Ajilambalamba kaa kipaka.
Anajilamba.
Nyewe wanaume mna midomo.
Anavibweka anajilamba kama vile mbwa wa wema. Nini? Baraka yake chamana hana.
Kijibo cha wema.
Cha wema Ana chamana nini? Vunjeni ukimya 2020.
Sawa sawa. Ah, maneno mazito mtumishi, kumbuka.